Basi mtazamaji wangu, ningependa kukusalimia katika jina la Yesu. Ninakupenda. Naitwa Askofu Mbogo katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika banda ama katika kanisa la JRC ama Jesus Reign Chapel. Ningependa kukaribisha katika jina la Yesu, nikuletee ujumbe ama nikuombee ombi la toba, ombi la kuokoka, ombi la kumpatia Yesu maisha yako. Nikwambie kwamba katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, maandiko inasema kwamba mwizi akuji na akuji kwa njia lingine lolote, bali anakuja kwa sababu ya kuiba, kuua na hata kuharibu. Thief comes only to steal and to kill and to destroy. But I have come that they may have life and have it in full. Ni Yesu alikuja ili ukaweze kupata uzima na uzima tele. Naye shetani alikuja, ndiye anaitwa mwizi. Mwizi inamaanisha kwamba anakuiba mawazo. Mwizi inamaanisha kwamba anakuiba mtu wote, maana wewe si wa shetani, wewe si wa ibilisi. That's why anaitwa a thief. Thief ni mtu ambaye anachukua kitu ambacho si chake. Shetani anaiba mwanadamu. Mwanadamu si wa shetani. Mwanadamu ni wa Yesu, ni wa Mungu. Na sasa kwa sababu si wake, anapokuja mwizi anapokuja anakusawizi. Anapokusawizi unawachana na Mungu muumba wako. Unapowachana na Mungu muumba wako, basi anaenda kukutumia vibaya. Kuna watu nimekutana nao wakiwa wametumiwa vibaya na shetani. Mtu ako na pesa lakini akuli chochote. Shetani amemudeposit magonjwa yote. Na mbona shetani huyu huyu anakufanya mabaya haya? Mbona yule mtu tunaita mad person, mbona agonjeki na magonjwa ingine ambayo wewe unagonjeka nayo? Ni kwa sababu yule tayari aliweka stock, yule ni wake na ndio deposit, magonjwa yote ameweka hapo, ili naye akakufanya kama yule, anakuiba na anakuweka magonjwa yote, ati usikule mali yenye umetafuta, maana ulitafuta ukiwa nje ya Mungu, ulitafuta ukiwa nje ya neno lake, ulitafuta ukiwa nje ya mapenzi yake. That's why anaitwa mwizi. Anapokuiba, anaiba hata vitu ambavyo uko navyo. Nilikutana na jamaa mwenye ni tajiri sana, lakini anakula sukuma zenye hazijakaangwa, anakula matumbo yenye haijawekwa chumvi na hata haijapikwa. Unakuta kwamba mtu amerudishwa kama mnyama, unarudishwa nyuma mpaka unakula vitu ambavyo havikuliwi na watu. Unakula sukuma ni kama kukula majani, kama Sandraka, ni kama yule mfalme ambaye alirudishwa kule msituni, Nebukadneza, akakula uchafu, akakula majani. Ndio shetani anafanya. Na anapofanya, Biblia inasema kwamba anakuja mwizi, anakuja kwa sababu ya kuiba. Anaiba watu, anawabebesa mizigo mizito, wapendwa. Na unapobeba mizigo hiyo mizito, hata kuachia karibu hapa, anakukanusa chakula yote. Ile pesa umetafuta hauta enjoy. Ile pesa umetafuta hautakaa na maisha mazuri. Wengine wanajidunga sindano ya magonjwa ya sukari, wengine wanawekewa damu, damu inakaa ikibadilishwa kwa mwili yako. Ni kwa nini unateseka hivi? Pea Yesu maisha yako. Ndio Yesu anasema, Yesu anasema ama maandiko inasema kwamba mimi nilikuja. Yesu ndiye alikuja. I have come that you may have life and have it in full. What does that mean in full? Inamaanisha kwamba life yako, maisha yako itakuwa una enjoy in full. In full means magonjwa atakuondolea. In full means utaenjoy, utakuwa na amani, utakuwa na afya. In full means Yesu ako ndani yako. Kuna mzee mwingine nilikuwa naongea na yeye, mzee wa 92 years. Huyo mzee ameishi akihubiri, ameishi akisema Yesu ni Bwana, ameishi akitangaza gospel, ameishi akitangaza Yesu anaweza. Imagine 92 years, mzee macho yake clear, anasoma Biblia kama mtoto mdogo, hana miwani ama hana anything. Hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu ako na vile anaweza kukurenew, akupatie maisha in full. Katika jina la Yesu ninataka nikuombee umpate huyu Yesu akupatie maisha in full, life in full. Na ukipata life in full utaenjoy, utafurahia.
Na utapata amani. Amani itakuwa juu yako, jamii yako itafurahia wewe kuwa na wao mpaka dakika za mwisho. Hautasumbua watu, maana Yesu atakupatia maisha in full. Kama kuna mtu unataka tuombe, uniambie pastor, nataka nikubali Yesu akaweza kunipea maisha in full. Life in abundance, life in full, akupatie fullness. Ukimwambia Yesu nisamee, Yesu nitakase, Yesu atakupatia maisha in full. Hallelujah. Na kwa sababu ya hiyo, ningependa tena unyoshe mkono wako katika TV yako, runinga yako, nikaweza kukuombea na ukapate kupata amani, upate maisha in full. Wachana na vile shetani anakudanganya, atakuja nikupatie mali. Mali utapewa, lakini maisha yako itakuwa imeharibika. Nataka unyoshe mkono wako katika TV yako. Sema nyuma yangu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Yesu, nikitubu dhambi zangu, nisamehe na unitakase. Nimekuwa nimeibiwa na shetani, maana nilikuwa wako, shetani ameniiba, nimebebeshwa mizigo ya shetani kwa muda mrefu, na sasa nimegundua na nimekumbuka kwamba mimi sikuwa wa shetani, shetani hakunipea chochote, lakini sasa wewe Yesu, ninakuomba unirejeshe. Ninarejea kwako tena. Nilikuwa nimeibwa, sasa nimerejea kwa Baba. Nisamehe Baba, nisamehe Yesu, nisamehe na unikubali nikaweze kuwa mtoto wako, na ukanitoe zile nguo za kuonewa na shetani, ukanitoa alama ya shetani. Shetani amekuweka alama, akikuonea mbali anajua wewe ni mlevi, akikuonea mbali anajua wewe ni mvutaji wa sigara na mvutaji wa bangi. Nitoe hiyo kabuti, nitoe hiyo alama ya shetani, univike utukufu wako, na ukinivika utukufu wako sitaonewa na shetani tena. Asante Bwana, kwa sababu utanibadilisha na nitakuwa kiumbe kipya na nitakuwa na amani. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima na utoe jina langu kwa kitabu ya shetani. Mimi si wa shetani kutoka leo, ni mimi ni wako. Nishike mkono unikubali na ukaweze kuniongoza katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na nimeamini. Amen. May God bless you.